Kukuwa mwanaume lazima tu ujifunze ku withstand pain ama ku deal na issues zako, juu issues zako kama mwanaume si za mtu mwingine, una get. So tuseme tu I was just training myself to be a man.
Right?
Yeah.
Before
Yeah, so maybe Young Blood, for the past hizo wiki kadhaa since tupatie story yako pale mtandaoni, like you've been trending so much and your family has also been trending.
Yeah.
Like, how do you feel about that?
I feel good. I think this was God's time. Unajua something funny watu wajui, familia yangu wote waliongeanga. Hizo videos wanaona za my mom, my brothers, ama my dad, ama like huyo bibi ya my dad mwenye alileta, my sisters, au wote waliongeanga, but mi ni ile nililo sikutaka watu wajue Young Blood ametoka from Kamotho hiyo design, so watu hawako wanajua, unaona. So niliwait tu God's time nikaongea, so I feel this was God's time. Juu hata zile deals zinakama ama venye life inaenda ikichange, sometimes it's good to wait for God's time.
Yeah, true.
Yeah.
Na tuseme after hapo, like what is the bond between wewe na the other family, your dad, like bond ni gani?
Never spoken to them since 2018. Yeah.
Okay.
So Young Blood, question.
Yes.
Most of us tunakujua TikTok na you are known like sana when you were interviewed by Oga Obinna. I have two questions. First question, why did you decide to open up and mostly open up live on social media so that everybody can hear your story? And we understand that some of the men do not open up very easily. It's very difficult for them to do so. And also, so far, how many people have come to you telling you whatever you did there, you inspired me so much, and I think I'll do the same?
Yeah. So venye tu umesema kitu ilifanya ni open up ni mi nili wait for God's time, unaona? And nilikuwa najua niki open up na I'm still going through a lot ama bado hakujatokea nuru gizani, haitakuwa na inspiration out there. So nili wait until nime deal with my own shit, nikai collect together, then ndo nikaongea. Nikiongea I wanted to let people know hata sisi wenye wanatuona kwa limelight, we still have a life, yani yenye iko na, yani unaweza sikia story ya mtu unadhania tu ukiona msee kwa kamera ni kumaanisha yeye ni cool kid tu hivyo, but pia sisi tuko na mashida zetu behind the camera. Plus wasee ni wengi wame come through, both girls, boys, telling me venye oh family nini nini umeni inspire. I thought I was going through a lot until nikasikia, singewahi dhania watu kama nyinyi mna go through this stuff. So naweza sema nili open up tu juu I wanted to inspire someone. Mwambie hata kama mna go through something, where you just keep God first na we ng'ang'ana, one day itajipa. Na ikijipa pia wao wa open up waambie watu, ndo mwingine anaweza kuwa inspired. And that's why I'm here today. Hadi mimi nataka kuja kusikiza from Oga, nisikize mistake zake. So utapata hadi mimi kuna vitu nitalearn.
Okay, Young Blood.
Information reaching our desk, inasemekana you have a new girlfriend.
Anasema niko na mpoa.
Yeah.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Unajua msee mwenye ako kwa limelight, you can't have female friends. Ama kama we ni dem, sometimes hawezi kuwa na male friends in peace. Unaona? Sasa kama mimi manze, mimi nikifanyanga tu dem, yani video na any girl, wanasemanga na date. Me I'm not dating. Ama wanasema na date nani?
Wanasema you have a new girlfriend, tunangoja introduce namna hii.
Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Unless utuambie, we don't know the name.
Anaitwa aje? Anaitwa aje?
Ni rumors tu, ni rumors tu.
Hatukumbuki jina.
Anaitwa aje? Ya mi sina dem. Mi bana.
Okay, ukiangalia former girlfriend aliendelea kuongea mambo mengi hapo, akasema baadaye, akasema pesa yenye ilikuwa inatumika Mohamed kwenda the new house, yeye ndo alicontribute 80%. Wewe unasema nini na hizo story?
All I can say is watu wakitaka kuongelea about the past, wacha waongelee. The good thing and the reason I'm happy is because hata mtu akiongea huko nje haezi ongea aseme ati una get like I can still get that boy if I want, ama like bila mimi huyo hawezi fanya kitu. So mi sishindanili, watu wakitaka kuongea waongee, watu wa move on, mi nime move on. Mi hata sijui wanaongea, bado wanaongea bana, mi niko kazi daily hadi sijui eh.
Yeah, wanaongea Okay, nani kuna swali? Jamaa?
Mimi kuna swali hapo hivi, Young Blood, mimi nimekujua for long time. So bro, kuna time ilifika watu walikuwa wanasema wewe ulichukua demu kwa best yako. Ulikuja ukaoa. Sasa sijui kama ni kweli ama.
Ah, hizo ni story, walikuwa washaachana.
Washaachana.
Hey, Young Blood, like what do you have to say kwa maybe pale kijana or that youth hapo nje mwenye anajaribu kustruggle to make ends meet, kwa sababu pia you are still young and there's a way you are making it through, so like one word for them.
Yes. Ah, unang'ang'ana tu alafu mashida zako pelekea Mungu, we jitume tu yani, usipende handouts, we jitume hadi ukidharauliwa, hadi ukiambiwa nini, we kazana na it can take time. Success inaweza take time. Si lazima hadi upate as in ume make it at such a young age. Hadi kama mimi haingekuwa imejipa sahi, hata ingejipa maybe in 2 years or 3 years or 5 years. You just keep going. Na ukiamka, as long as umeamka, we jua tu kuna purpose. Unaona, wewe unajua tu Mungu hajakuamsha bure. So we jitume, alafu mashida zako unapelekea God.
Ah, all right.
One question, one question. In case, Young Blood, in case tuseme upate chance ya ku revenge mistake that you did of dating someone, ni revenge gani unaweza fanya?
Kuachia tu God man. Nilishaachia God. Yeah.
Basi malizia.
Tukimalizia, umesema you are not dating, so tuambie your ideal type of
My ideal type of girl, God fearing and younger than me.
All right.
How old are you now?
Me, I'm 22.
So you need 18 years.
Yeah, 18, 19, 20.
All right.
Yeah.
Thank you so much.
Sio sawa?
Yeah, shukran.
Thank you so much.